Kiwango kikubwa cha umaskini katika familia za wengi wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi katika eneo la Mtito Andei, Makueni kimewalazimu wagonjwa wengi kususia dawa za kupunguza makali ya ukimwi kutokana na ukosefu wa chakula. Yamkini juhudi za kutoa msaada wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi zinaambulia patupu, kwani wanaoishi na virusi vya HIV wanatatizika na athari za kumeza dawa wakiwa na njaa, mbali na kwamba lishe bora ni sehemu ya matibabu. Dan Kauna anatuletea taarifa hii.
Huu ni mji wa Mtito Andei. Una umaarufu zaidi kama kituo kikuu cha biashara katikati ya barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Ila jinamizi la umaskini limeng'ata baadhi ya wenyeji na kuleta matatizo zaidi.
Kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo za watoto wa chini ya miaka 18 ambao wako maskini sana, mayatima, na wengine wametoka kwa wazazi wa mmoja, single parents.
There's influence of young girls, young children, young mothers, and even boys being lured into prostitution. This prostitution is the main cause of HIV infection and spread in Mtito Andei.
Kutokana na hali ya Mtito Andei kama kituo cha mapumziko wakati wa safari ndefu ndefu, madereva wa malori ya safari ndefu hutajwa miongoni mwa wanaochangia sana kusambaa kwa virusi kutokana na mikutano yao na watu wa matabaka tofauti wakiwa safarini.
The businesses that we have here, they are affecting us negatively because we are now getting new infections. We are getting infections by people who don't reside here.
Wengi wa wanaoathiriwa katika mji huu hususia kumeza dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yani ARVs, kutokana na uhaba wa chakula, kwani tumbo tupu lina madhara makali kwa dawa hizi, mbali na kwamba lishe bora ni sehemu ya matibabu, lakini hii inawahatarisha zaidi hasa watoto.
Nyumbani hakuna kitu, yaishi na nyanya, na nyanya huyu ni mzee, hana kazi. So unapata wanashinda njaa, wanalala njaa. So kunywa ile dawa inakuwa mzigo, inakuwa tatizo sana, maanake tumbo halina kitu.
Mashirika ya kijamii kama vile shirika la Matendo ya Huruma yamekuwa yakiungana na jamii na kutekeleza kampeni za uhamasishaji na utoaji wa msaada kwa lengo la kukomesha kusambaa kwa ukimwi hasa katika maeneo yanayokumbwa na umaskini wa kupindukia. Dan Kauna, NTV.